Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amezungumza H Baba mara tu baada ya conference ambayo ameifanya jana Mwijaku, kwa sababu Mwijaku bwana jana alifanya press conference pale Hyatt Regency baada ya kupata dili la kuwa balozi wa moja kati ya product ambazo alizitangaza siku hiyo ya jana. Sasa baada ya Mwijaku kumaliza kufanya hiyo press ni kwamba akaja akazungumza, akafanya interview na waandishi wa habari, ambapo waandishi wa habari bwana walizungumza kitu kuhusiana na situation the way ilivyo kuanzia mwanzo. Walimuhoji kuhusiana na situation ilivyo kuhusiana na H Baba, ambapo akadai kwamba bwana H Baba bwana ni kwamba alikuwa akiomba pesa na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba ni H Baba yani Mwijaku alizungumza vitu vingi sana ambavyo kidogo vilikuwa kama vile ni aibu kwa H Baba. Amedai kwamba H Baba alikuwa na issue yote pale Konde Gang, alikuwa tu ni msanii ambaye anamsupport Harmonize, lakini pia vile vile alikuwa ananufaika kwa kuomba pesa na kwenda kula pale daily kila akitokea. So kutokana na hivyo vitu ambavyo Mwijaku amevizungumza na vingine vingi tumeshakupostia hapa hapa katika channel yetu ya Drama TZ. Nadhani utakuwa unaelewa vitu gani ambavyo Mwijaku amevizungumza kuhusiana na H Baba na Harmonize. Sasa baada ya kuzungumza hivyo vitu vyote, ni kwamba H Baba bwana amerecord video akiwa analalamika. H Baba bwana anamlalamikia Mwijaku. Sasa hiki ni kitu ambacho kimenishangaza na kimeshangaza watu wengi sana kuona tena H Baba ambaye amekuwa kwamba akijigamba kuna siri kibao anataka kuzisema, ambazo siri hizo zinamhusu Harmonize, Mwijaku na watu wengine pale Konde Gang, ambavyo hivyo vitu akivizungumza watu wote watahama Konde Gang, watu watamshangaa Harmonize au wataishangaa Konde Gang jinsi mambo yanavyokwenda pale. Hivyo vitu H Baba amedai kwamba anataka kuvizungumza tokea amuhame au aache kumsupport Harmonize na kuanza kumsupport Diamond Platnumz. So tumeshangaa kuona kwamba mtu alikuwa kama vile anajiamini kwamba kuna siri anataka kuzitoboa, and then ghafla tu kwa baada ya Mwijaku kumtetemesha kidogo na kuzungumza vitu fulani hivi ambavyo vinamhusu yeye vya aibu, ni kwamba H Baba ghafla amerecord video akiwa anamlaumu sasa. H Baba amekuwa akimlaumu Mwijaku, anamlalamikia Mwijaku kwa kumgombanisha na Harmonize. Yaani H Baba amerekodi video akiwa anaelezea kwamba inakuwaje au anatoa lawama, analalamika kwamba Mwijaku amemgombanisha yeye H Baba na Harmonize. Hebu msikilize hapa mwenyewe H Baba akiwa analalamika and then tuendelee.
Eh bana, kwanza hongera Mwijaku kwa kuwa balozi. Hongera sana. Ila sasa ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unapenda sana kunichonganisha na Amo. Sasa yani sasa hivi unatumia nguvu kubwa sana kunichonganisha na Amo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja Mwijaku. Hata jana nimesikiza interview yako ambayo ulikuwa unazungumza redioni kwamba H Baba anamuonea wivu bi mdogo sijui Brianna ambaye ndo mke mdogo wa Amo baada ya Sara. Sasa mimi namuonea wivu nini yani? Ndugu yangu, namuonea wivu nini? Alafu tena nikashangaa tena umeingiza familia katikati kwamba eti oh, watoto wangu sijui wako nalipiwa ada. Ndugu yangu, mimi sijazungumza bado, na ninachotaka kuzungumza hata sicho mnachofikiria nyinyi. Kwani kuna tatizo? Mbona wewe uko Wasafi hakuna tatizo? Kwa hiyo mimi bana, kwanza.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema H Baba anadai kwamba Mwijaku anataka kumchonganisha na Harmonize. Sasa tunashangaa anamchonganisha vipi wakati tayari mpaka sasa hivi ni kwamba H Baba yeye mwenyewe ameshajitoa, ameacha kumsupport Harmonize, ameanza kumsupport mtu ambaye ana ushindani mkubwa sana na Harmonize ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa tunashangaa huu uchonganishi sijui unatokea wapi. Kiukweli watu wengi sana wamekuwa confused kuhusiana na hiyo situation ambayo ameizungumza H Baba. Lakini by the way, baada ya kuposti hiyo video H Baba akaandika hapa chini caption ambayo inasomeka kwamba tatizo nini? Mbona unatumia nguvu kubwa wakati sijaongea kitu? Subiri uone naongea nini? Mbona unanishambulia? Mimi nataka muziki wetu ukue tu, sitaki mabifu, tufanye kazi kama kauli ya mama, kazi iendelee. Oya, kazi iendelee, niacheni, nina maisha yangu, nitaongea kesho. So amesema hivyo H Baba. So kiukweli hapa bwana, comedy zimekuwa ni nyingi. Watu wengi sana wamecheka, wameona kitu ambacho hakieleweki. Kuna mtu hapa anaitwa Ray Royce anasema kwamba bwana, unajua kuwa kero, unajua kuwa kera bro, wewe ni Kichwa. Kuna mtu hapa anaitwa Olivia Kemamba anasema kwamba bwana, nadhani nilikuwa miongoni mwa mashabiki wako namba moja, ila kwa hili nachukia na kuchukia kufa mtu. Dume zima hata msimamo hauna kweli, ameuliza hivyo. Kuna mwingine amesema kiukweli muulizeni Dudu Baya yupo wapi? Daniel Dasta amesema hivyo. Leida Miken anasema kwamba kiukweli upo nyuma nyuma kwenye makalio ya wanaume wenzako, anzisha lebo yako na wewe kama kweli mwanaume. Huyu hapa anaitwa Julison TZ anasema kwamba kiukweli uliyempa ile ngeu kiukweli aliyempa ile ngeu Mwijaku aliangalia mbali sana. Official Sangalo anasema kwamba bwana unampromote Mwambino, haya bwana, kama lengo mziki ukue, sio promote hata Baraka the Prince au Chidi Benz, amesema hivyo. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Edwin Mchopanga anasema kwamba bwana, mtoto wa kiume hizo kazi za uchonganishi za nini? Ameuliza hivyo. Beti wa ukweli anasema kwamba kiukweli mpuuzi kweli, njaa zitakuua, ulipotea boya Hamo ndio ulipotea, Hamo ndiye aliyekukuza. Huna nyota, huna jipya, tupo tutaona, hufiki popote utajuta. Ameandika hivyo, anakwenda kwa jina la Betty wa ukweli. Pretty Baby underscore anasema kiukweli H Baba anasema kwamba H Baba wamelala yo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba huyu anaitwa Shami Chami Chani underscore 6 6 underscore anasema kwamba kiukweli wakuache wakupe amani, anaogopa aibu si ataona yeye mtetezi wa wanyonge. Malipo ni hapa hapa duniani, ahera hesabu tu. Sonda John anasema kwamba bwana wewe si uongee tu, kwani umekatazwa na nani au muoga? Ameuliza hivyo. So ni kwamba comment kiukweli zimekuwa ni nyingi sana kufuatia kitu ambacho amekizungumza hapo Chibaba. Kama vile tena ghafla tumemwona ameanza tena kumlalamikia Mwijaku kwamba anamwandama, ameingiza familia, anataka kumchonganisha na Harmonize, vitu ambavyo kiukweli ukivisikiliza deeply havi make sense kwa namna moja au nyingine. Lakini na wewe pia kama una maoni yoyote yale kuhusiana na hii situation the way ilivyo juu ya H Baba, Mwijaku pamoja na Harmonize, hebu tuwekee maoni yako. Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Of course tutakuwa tukisoma, tutakuwa tukireplay, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe, una like, una share. Na ukisubscribe bwana, hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe unapata notification on time kila tunapopandisha update mpya katika channel hii. That's it. Hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.